Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na huu ni wakati wako wa kuendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wema Sepetu ni miongoni mwa mastaa kibongobongo tangu mwaka 2006, nadhani ndipo Wema Sepetu alipopata umaarufu zaidi Tanzania. Wema Isaac Sepetu, Madam Sepenga, amekuwa ni star kitambo sana tangu alipotoa taji la Miss Tanzania, ilikuwa ni mwaka 2006 hadi kufikia mwaka huu 2023. Wema amekuwa ni miongoni mwa warembo ambao hauwezi ukaacha kuwataja kibongobongo kwa upande wa mastaa. Lakini pia upande wa pili wa maisha ya kimapenzi ulibebwa na mtungo wa wanaume alioingia nao kwenye uhusiano, na ni wanaume kibao ambao Wema Sepetu ameingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi tangu alipokuwa star hadi hivi leo ambapo tunamuona yupo na Whozu baba wake. Wema Sepetu alizaliwa Septemba 28 mwaka 1989 akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya mabinti wanne kwenye familia ya marehemu Balozi Isaac Abraham Sepetu kwa mkewe Miriam Sepetu. Mbali na ulimbwende, yani kushinda taji la Miss Tanzania mwaka 2006, pia ametikisa kwenye sinema za kibongo, yani Bongo Movie, lakini pia matangazo mbalimbali ya luninga, na amekuwa akipendwa sana kibongobongo. Yani ukimzungumzia Wema Sepetu ni miongoni kati ya warembo ambao wanakubalika sana. Ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni miongoni kati ya mastaa ambao kibongobongo wana followers wengi, lakini pia wanafuatiliwa sana. Sasa Wema Sepetu ambaye tunamfahamu mara zote ni mwenye sauti ya kitoto miaka yote, ka sauti fulani hivi kakubembeleza, hajawahi badilika. Aliibuka kidedea kwenye Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia kipindi hicho aliweza kumgalagaza Jokate Mwegelo Kidoti ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya, lakini pia Lisa Jensen naye pia aligalagazwa chini na Wema Sepenga. Yes, kuanzia hapo jina la Wema Sepetu kibongobongo likawa ni kubwa sana, lakini kwenye suala zima la mahusiano ya kimapenzi, hii ni listi ya wanaume ambao Wema Sepetu ametoka nao kimapenzi kuanzia tangu alipotoa taji la Miss Tanzania na kuwa star, lakini pia kuanza kulamba madili mbalimbali, matangazo na vitu vingine vingi sana. Sasa maisha yake kimapenzi ya awali kabisa, Wema alidaiwa kuwa close kabisa na mastaa wa Bongo Flava wa kipindi hicho ambao walikuwa ni maarufu sana, ukianza na Heli Samil maarufu kama Mr Blue, lakini pia na Khalid Mohamed maarufu kama TID, kabla ya kuingia kwenye uchumba rasmi na aliyekuwa star wa Bongo Movie marehemu Steven Kanumba The Great. Lakini before kabisa, mtu wa kwanza kudate na Wema Sepetu ambaye alikuwa ni star kwa kipindi hicho na ilijulikana kabisa kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi alikuwa ni Heli Samil maarufu kama Mr Blue Blue. Lakini pia baada ya hapo ya kutemana chini na Mr Blue akawa ana date na Khalid Mohamed TID. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo alipokuja kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na marehemu Steven Charles Kanumba, moja kati ya watu ambao wameacha legacy lakini pia historia kubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie kibongobongo. Wema Sepetu alipokuwa kwenye mahusiano na marehemu Steven Kanumba ilikuwa ni moja kati ya kapo kubwa sana, yaani katika kipindi cha uhusiano wake na Kanumba ambapo mambo yalikwenda sawia, ambapo kila walipokatiza mjini nyota zao zilikuwa zinang'aa tu, huku wakishirikiana kutengeneza sinema zilizopendwa na mashabiki wao, yani kama vile Red Valentine, lakini pia White Maria na nyinginezo. Kwa hiyo wakafanya kazi pamoja, wakawa kwenye uhusiano. Na ukiangalia sinema hizi za Bongo Movie ambazo Wema na marehemu Steven Charles Kanumba walizifanya kama Red Valentine, lakini pia na hii nyingine ya White Maria na nyinginezo, ni miongoni kati mwa kazi ambazo zilikuwa zinapendwa sana kibongobongo. Lakini hata hivyo, baada ya kipindi kirefu sana cha mapenzi shatashata, Wema na Kanumba walimwagana chini, jini Mkatakamba akawapitia, Wakamwagana baada ya Wema Sepetu kuvunja vioo vya gari la Kanumba, lakini pia wakafikishana hadi polisi. Nadhani chanzo cha ugomvi wao pia ilidaiwa kuwa ilikuwa ni wivu wa mapenzi, kwa hiyo wakagombana. Wema akavunja mpaka vioo vya gari la marehemu Stephen Charles Kanumba, wakafikishana hadi kituo cha polisi. Baada ya hapo wakawa wametemana chini, lakini penzi la Wema na marehemu Stephen Charles Kanumba ni miongoni kati ya kapo ambazo zilikuwa zimebamba sana kwa kipindi hicho. Yes, baada ya kutoka na marehemu Stephen Charles Kanumba, Wema Sepetu akazama kwenye penzi la Jumbe Yusuf Jumbe. Baada ya kunyanyua nyayo kutoka kwa Kanumba, Wema akatajwa kuwa na robo ya kujali watu wasiojiweza. Aliangukia kwenye penzi la mjasiriamali Jumbe Yusuf Jumbe ambaye walitangaza ndoa kabla ya mama wa Wema Sepetu kuingilia kati na kumchukua mwanaye mikononi mwa jamaa Jumbe Yusuf Jumbe kwa kutumia nguvu ya ziada, ambapo ilibidi Wema atupwe rumande ili kuweka akili yake sawa. Alikuwa ni mama Wema Sepetu mwenyewe akaingilia kati na kuhakikisha kwamba Jumbe Yusuf Jumbe na Wema Sepetu hawafungi ndoa. Lakini baada ya hapo Yusuf Jumbe pamoja na Wema wakawa wameachana, na huyo ni mwanaume wa tano. Wa sita ni Charles Baba. Wema hakuishia hapo, kwani baada ya kuchomolewa kimabavu kwa Jumbe alizama kwenye mahaba ni uwe na star wa muziki wa dance bongo Charles Gabriel maarufu kama Charles Baba. Kwa hiyo Charles Baba anaingia kwenye listi ya wanaume ambao wametembea na Wema Sepetu, yani mastaa. Kwa hiyo alianza Mr Blue, akaja TID, akaja Kanumba, akaja Jumbe Yusuf Jumbe ambaye ameshika nafasi ya 4, lakini watano akawa ni Charles Baba. Na katika kipindi hicho ambacho familia ya Wema iliona ili kumnusuru Wema ni bora akaishi na kusoma kwa dada yake nchini Marekani, hivyo kuvunja penzi lake na Charles Baba. Kwa hiyo Wema akaondolewa Bongo, akawa ameenda kusoma huko na kuishi kwa ndugu yake, dada yake huko nchini Marekani, na kipindi hicho penzi lake na Charles Baba likawa limevunjika. Kwa hiyo Charles Baba ni mwanaume wa tano ni ambaye ni star kutoka na Wema Sepetu, na hii ni listi ya wanaume ambao ni mastaa. Hatujui wale wengine ambao sio mastaa, lakini pia walipata nafasi ya kutoka na Wema Sepetu. Lakini Wema akiwa huko ndicho kipindi ambacho Diamond Platnumz alianza kuhiti kibongobongo, akawa amejizolea fans, lakini pia akawa na jina kubwa. Akiwa Marekani, Wema alianza kuchati na Diamond ambaye alikuwa ni star kwa kipindi hicho, akiwa ndio anatoka kwenye muziki wa Bongo Flava, Nasib Abdul Juma Diamond Platnumz, kupitia mitandao ya kijamii, haswa unaambiwa kupitia Facebook, ndipo wakaanzisha penzi lililokuwa gumzo mitandaoni kabla ya kuja kuzinguana. Tunafahamu penzi la Wema na Diamond lilikuwa ni miongoni kati ya penzi ambalo lilikuwa ni balaa sana kibongobongo na limeacha historia. Lakini pia juzi hapa Wema akiwa anahojiwa na Haji Manara amefunguka na kudai ya kwamba chanzo cha kuachana yeye na Diamond, Diamond alikuwa anamchiti, kwa hiyo alipokuja kugundua ikabidi tu atemane chini. Kwa hiyo chanzo cha kuachana ni kwamba Diamond alikuwa anamchiti Wema Sepetu. Na kuthibitisha hilo na kusema ya kwamba Wema yupo serious, akamwambia kabisa Haji Manara ya kwamba wewe ni rafiki mkubwa sana wa karibu wa Diamond na unaweza ukaenda kumuuliza. Kwa hiyo wakaanzisha mahusiano. Aliporudi Bongo, Wema akatua rasmi mikononi mwa Diamond na kuanza maisha ya pamoja yaliyojaa kila aina ya bashasha za kimalave. Yani ilikuwa ni penzi moja hatari sana, lakini pia malavu walikuwa wanaonyeshana hadharani huku wakimwagana, lakini pia kurudiana mara kadhaa kabla ya kuachana jumla. Na ilikuwa kama anavyokuambia ni moja kati ya kapo ambazo ukizungumzia kapo ambazo hazitakuja kusahaulika kibongobongo kwa Diamond. Yani ukitaja wanawake ambao wametoka kimapenzi na Diamond, kapo ambayo haitakuja kusahaulika ni kapo ya Wema Sepetu na Diamond. Nadhani pia ni moja kati ya mahusiano ambayo yaliendelea kumpa umaarufu mkubwa sana Diamond, ukizingatia umaarufu mkubwa ambao alikuwa nao Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema alikuwa ni star kabla ya Diamond, na baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond, na kipindi hicho Diamond ndo anatoka kwenye game, basi Diamond pia alizidi kujulikana zaidi. Kwa hiyo ukizungumzia wanawake ambao wana mchango mkubwa sana kwenye maisha, lakini pia mafanikio ya muziki, lakini pia maisha ya Diamond, hauwezi ukaacha kumtaja Wema Isaac Sepetu. Ni moja kati ya warembo ambao wana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya Diamond. Yaani ukiangalia pia warembo wengi sana katika tasnia ya Bongo Movie wamekuwa wakisaidia kukuza majina ya wasanii wengi sana. Kwa hiyo wasanii wengi sana wakiingia kwenye mahusiano na warembo katika tasnia ya Bongo Movie wamekuwa wakijipatia umaarufu mkubwa sana. Ndio maana unaambiwa Bongo Movie na mchango mkubwa sana kupush wasanii kimuziki, hususan wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Yes, Diamond anashika nafasi ya sita katika listi ya wanaume ambao wametoka kimapenzi na Wema Sepetu. Lakini ukitoka baada ya hapo, baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Wema ambaye amekuwa kipindi hicho akisaidia sana jamii, akaripotiwa kutoka na mwanaume mwingine ambaye pia nadhani unakumbuka zilivuja video pamoja na picha wakiwa kitandani wanapeana mahaba. Huyu jamaa ni promota wa muziki anaitwa PCK. Kwa hiyo baada ya hapo penzi baada ya kuvunjika na PCK halikudumu. Wema Sepetu kadai ya kwamba PCK kamuibia pesa, lakini pia PCK mwenyewe akafunguka vitu vingi sana ya kwamba alikuwa amempangishia Wema nyumba, vitu vingi sana. Nadhani tunamfahamu PCK, huyu alikuwa ni mwanaume wa saba. Lakini baada ya hapo pia, baada ya kuachana na PCK, Wema Sepetu akawa ametoka kimapenzi na Bob Junior. Lakini pia baada ya kutoka kimapenzi na Bob Junior hawakudumu sana. Wema Sepetu akadaiwa pia kutoka kimapenzi na Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz. Tunakumbuka ukaribu mkubwa sana ambao ulikuwepo kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo alipotoka kwa Diamond akaingia, Diamond alikuwa ni mwanaume wa sita, akaingia kwa PCK mwanaume wa saba, akatoka na Bob Junior mwanaume wa nane, lakini pia akatoka na Ommy Dimpoz ambaye alikuwa ni mwanaume wa tisa kwake. Na baada ya hapo Wema Sepetu, kijana mwingine ambaye alitoka naye alikuwa ni maarufu kidogo, alikuwa anaitwa Nagari Kombo. Huyu alikuwa ni Mnamibia. Baada ya kuachana na Ommy Dimpoz, Wema akadaiwa kutoka na huyu Nagari Kombo ambaye ni Mnamibia, jamaa ambaye alipata maarufu mkubwa sana kupitia shindano la Big Brother Africa mwaka 2014, na alikuwa ni raia wa Namibia, kisha kudaiwa kutoka na mbunge pia wa chama tawala cha CCM kabla hajadate na Wema Sepetu. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa Ommy Dimpoz akadaiwa kudate na Nagari Kombo, mshindi wa shindano la Big Brother Africa mwaka 2014. Lakini pia wakati mashabiki wake wakiwa na maswali lukuki baada ya kuenea kuwa ni mjamzito na yeye mwenyewe akifurahia kuondokana na masengenyo kuwa ni mgumba, ndipo akaibuka mshindi wa Big Brother pia mwaka 2014 Idris Sultani, na kutangaza ndiye mwenye ujauzito huo na mmiliki halali wa mwanadada huyo. Kwa hiyo alidate kwanza na huyu Nagari Kombo ambaye alikuwa ni Mnamibia. Baada ya kudate na Nagari Kombo ambaye alikuwa ni maarufu kama Star wa Kaka, jamaa ambaye alipata maarufu kupitia shindano la Big Brother Africa mwaka 2014. Hakuwa mshindi, lakini alikuwa mpato maarufu kupitia Big Brother, lakini baadaye akaja kudeti na mshindi sasa wa Big Brother mwenyewe ambaye ni Idris Sultan. Baada ya hapo Idris pia akadai ya kwamba ujauzito wa Wema Sepetu ni ujauzito wake. Kwa hiyo akadate na Idris Sultan, anaingia kwenye listi ya wanaume ambao pia wametoka kimapenzi na Wema Sepetu. Tunafahamu, tunakumbuka mahaba ambayo alikuwa anaoneshana Wema na Idris Hazalani, ilikuwa ni moja kati ya kapo nzuri sana, kapo ambayo pia ilipendwa kibongobongo. Yes, baada ya kutoka kimapenzi na Idris Sultan kipindi hicho ambaye alikuwa ni maarufu sana, baada ya kuja kuachana akadeti na Mkongo, huyu naye alikuwa kwenye mahusiano na Wema ambapo ni kwa muda mfupi tu, alikuwa ni jamaa fulani raia wa Kongo, lakini pia Habari zao zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na magazetini. Wema alidaiwa kumpata mkongo huyo akiwa mikononi mwa star mwenzake wa sinema Jacqueline Wolper. Lakini pia baada ya hapo tukashuhudia Wema zikivuja picha akiwa na Kalisa miongoni kati ya mamodo, lakini pia ameshawahi kuwa mshindi wa moja kati ya mashindano ya wanaume fulani hivi ambao wanakuwa na tunisha misuli, nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo Wema pia zikavuja picha akiwa kitandani na Kalisa wakiwa kwenye mahaba mazito. Na baada ya hapo pia Wema Sepetu baada ya kuachana na Kalisa kidogo akawa hataki kuweka mahusiano yake public, akaamua kukaa kimya sana. Kwa hiyo akawa hajionyeshi mara kwa mara. Kwa hiyo tangu alipokuja kuachana na Idris Sultan zikasikika story hizo ya kwamba yupo kwenye mahusiano na huyo Mkongo. Zikaja story nyingine za kwamba Wema Sepetu anatoka na msanii mpya ambaye alikuwa anaibukia kwenye game, alikuwa anaitwa Danzak. Na baada ya hapo pia ikasemekana kwamba Wema Sepetu na Danzak wameachana. Kuanzia hapo hatukuwahi kuona mahusiano mengine Wema Sepetu akiaddress kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini tunafahamu ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa hayajulikani. Yani alikuwa kwenye mahusiano lakini mtu ambaye alikuwa yupo kwenye mahusiano naye alikuwa hajulikani mpaka alipokuja kuangukia kwenye mikono ya msanii wa muziki wa Bongo Flava, nikimzungumzia Whozu. Whozu baada ya kuachana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Tunda, walipata mtoto mmoja, akaangukia mikononi mwa Wema Sepetu na wametimiza mwaka mmoja juzi tarehe 8 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023, wametimiza mwaka mmoja tangu walipoingia rasmi kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ukiangalia ni listi ya wanaume zaidi ya 13 mpaka anakuja kutoka na Whozu, lakini pia ni kwa muda mrefu wa kuamua kuweka mahusiano yake wazi mpaka akaamua kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na Whozu. Nadhani ameamua kuwa yupo serious na tunashuhudia mahaba ambayo wanapeana na Whozu, wapo very very serious, lakini pia ni miongoni kati ya kapo ambazo kwa sasa kibongobongo zinakubalika kinoma noma. Kwa hiyo hiyo ni listi ya wanaume ambao wametembea na Wema Sepetu tangu aliposhinda taji la Miss Tanzania mwaka 2006 na kuwa star. Listi ya wanaume lakini pia ambao ni mastaa. Hapo hatujataja listi ya wanaume ambao walikuwa sio mastaa, lakini pia tunaamini ya kwamba wapo kibao. Yani mtoto ni mzuri sana, hawezi akakaa kizembe. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa listi hii, lakini pia kama kuna mwanaume ambao unadhani tumemsahau unaweza kwa comment hapo kwenye comment section. Lakini pia kama unadhani kuna mtu ambaye tumemweka kwenye listi kimakosa, unaweza pia uka comment hapo chini kwenye comment section. Ni kusitu kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu.